Kwa majina anaitwa Anna Lema, ni mkurugenzi wa Adorable Wedding Trade Fair, maonyesho ambayo ni ya harusi hufanyika kila mwaka, na maonyesho haya yamefanyika mara tatu mfululizo. Yalianza mwaka 2018, 19 na mwaka 2020, mwaka huu ambapo tulifanya mwezi wa pili pale Mlimani City. Ni maonyesho ya biashara yanayojumuisha watoa huduma wote wa sherehe. Kwa hiyo leo tuna product nyingine ambayo ni magazine ya harusi ambayo tunaifanyia launching leo, na ni kopi ambayo tumeitoa ni ya pili, sio ya kwanza. Tulishatoa ya kwanza, sasa hii ni kopi ya pili. Kwa hiyo hii ni kopi yetu ya pili. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana wa kwanza kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Godwin Gondwe kwa kuweza kufika. Kwa kweli tunajua una majukumu mengi ya kiserikali, ya kijamii, lakini kwa kuweza kufika hapa tunakushukuru sana. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuweza kuweka kauli mbiu ya kwamba kazi kwanza. Kwa hata haya tunayofanya ni kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo na tunakushukuru sana Mheshimiwa, uwepo wako hapa kwa kweli umetutia faraja sisi ambao ni watu wa chini tunaojitahidi kujikongoja.
Nafurahi kwa sababu nimekuja kwenye eneo ambalo ni la msingi sana. Mimi cha kwanza nawapongeza ninyi kama vijana kwa kuendelea kuongeza ubunifu katika platform yenu ya kazi ili muendelee kufanya kazi kutokana na maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli hapa kazi tu ambao umeyazungumza, kwamba badala ya kukaa na kuacha mambo yaende tu, lakini umeongeza ubunifu ili kwanza kuweza kuongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania, lakini kuweza kuwafundisha Watanzania na vijana kwamba ni akili yako na ubunifu wako itakufanya uweze kuendelea mbele. Lakini mimi naweza kusema nini leo? Cha kwanza nimekuja hapa kwa sababu sisi kama serikali tunatambua umuhimu mkubwa sana unapozungumzia mambo ya ndoa, kwa sababu harusi ni ndoa, baada ya ndoa ndio harusi, na ndoa ndio taasisi kubwa sana ambayo sehemu yoyote inaweka misingi ya nchi. Ukitaka kupata viongozi unawapata kwenye familia. Ukizungumzia harusi ama ndoa unazungumzia familia, na ukitaka kupata nchi bora viongozi wanatengenezwa kwenye familia. Ukitaka kupata viongozi bora wanatoka kwenye familia. Ukitaka kupata habari bora wanatoka kwenye familia. Kwa hiyo malezi yote yanaanzia kwenye familia. Sasa magazine hii ya Adorable Wedding Magazine kuwafikia wateja wao kwa urahisi, na hiyo kuweza kuongeza ajira kwa Watanzania na watu wote ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwa upande wa kutengeneza familia iliyo bora zaidi. Moja itakuwa ni magazine ambayo tukiangalia sisi tunaona kwamba itatoa elimu sawa sawa kwa kuingia katika taasisi hii ya familia ambayo itajenga viongozi bora wa nchi yetu, itajenga wazalendo ambao Tanzania katika sehemu moja ya wadau mbalimbali. Mbali na hiyo, itaweza kutanua mipaka au kuongeza territory ya kazi kwa vijana wa Kitanzania, kina mama na kina dada ambao watafanya kazi pamoja. Lakini la tatu ni kwamba teknolojia inaendelea kukua. Ilikuwa inafanyika peke yake tu Adorable Wedding Trade Fair, sasa imeingia katika branch nyingine tena ya Adorable Wedding Magazine, na maana biashara inatanuka na watu wataongezeka kwenye biashara, ili yule kijana ambaye anataka kuanza kufanya kazi kama za chuo, kasoma hivi, kasoma kupitia mitandao katika professional bodies mbalimbali, anaweza ka download au akaingia kuleta matangazo yako kwenu na akajitangaza kupitia magazine yetu. Ni jambo kubwa sana. Moja hiyo. Lakini la pili ni kwamba tunaamini kwamba mtaweza kutumia hii kama jukwaa lenu la platform ya wataalamu kuweka mawazo yao ndani mule ili kujenga uzalendo na kuhakikisha kwamba taasisi hii inakuwa ni taasisi bora ya familia ya kuweza kuisimamia nchi yetu kama anavyosema Dr. John Pombe Magufuli. Na Tanzania ni moja na hatuna nchi nyingine tena, ni ya kwetu. Tumezaliwa hapa, tuko hapa hapa. Ili tuweze kufikia wenzetu kupeleka content iliyo sahihi, tunahitaji platform kama hizi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana katika ukuaji wa kutengeneza katika upande wa shule ili katika iliyo bora zaidi. Lakini nasema ni jambo bora zaidi la kufanya kwamba ile taasisi ya familia ambayo inaweza kujengwa katika harusi, tunasema ni sherehe, lakini kubwa sana kupata taarifa iliyo sahihi ya kuepusha Na kufanya sherehe zao zikawa mbaya na kufanya taasisi yao ambayo ni bora ya kutengeneza uzalendo, kutengeneza nchi na kuweka umoja wetu katika tasnia hii ikawa imara zaidi.